Baka ambaye na yeye anaondoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na wengi wakiwa wanaendelea kusubiri kuhusiana na Fiston Mayele. Umemwona hapo Henock Inonga Baka akiondoka, na sasa hamu kubwa ya watu ni kupata nafasi ya kusikia kutoka kwa Fiston Kalala Mayele ambaye rasmi sasa huyo amekuja hapo au ametoka, na hii ni mara baada ya kufanikiwa kufunga bao muhimu kabisa katika mchezo wa leo.
Ok, ça va, ça va, Mayele. Félicitations.
Ushindi wa timu ya taifa. Unazungumziaje kwa ujumla mchezo? Hey, calm down basi kidogo aongee.
Shukrani sana, tumefurahi kwa sababu tumecheza mechi mbili na tumeshinda mechi zote mbili nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaangalia mechi ijayo.
Fiston, umekuja tena Tanzania, Benjamin Mkapa, umefunga goli, staili yako kushangilia kwamba hapa nimerudi nyumbani, umejisikiaje?
Nimefurahi kwa sababu Tanzania ni nyumbani, sehemu ambayo ilinionyesha kwa watu wengi, na kwa hiyo nilikuwa na furaha sana kurudi nyumbani na kuweza kufunga.
Fiston, umewezaje kufunga magoli mengi katika ligi ngumu kama ya Misri?
Ok, Fisto, Fisto.
Umeweza kufanya hivyo hapa Tanzania na Misri umeibuka kuwa mfungaji wa pili. Pengine nini siri ya mafanikio yako baada ya hapo mwanzo kushutumiwa na mambo mengi sana ya hapa Tanzania?
Mimi namshukuru Mungu na nina furaha sana kubwa kwa sababu ni kazi ambayo nimeifanya kwa muda mrefu na kwa sasa hivi nalipa. Hawezi kuamka leo na kesho unaanza kufunga, amna, ni kazi ya muda mrefu na leo inalipa. Namshukuru Mungu.
Oui, Fisto, ça va? Ça va, Fisto?
Ouais, ça va.
Oh, non, non, c'est pas nécessaire de parler Swahili, non?
Continue, continue.
C'est pas nécessaire. Malgré que je sais. Ok, moi là, mais ok, bah, premièrement, félicitations pour la victoire à Lelo.
Merci beaucoup.
Et puis, deuxièmement, félicitations aussi pour la deuxième meilleure buteur dans le championnat ya Égypte. Mopo bato bazalaki oloba mingi mpe okokoka te, mais ozomonisa bango ke oza mire.
Ouais.
Sikoyo olingi oyebisa bango nini, bao bakritikaka yo, bao balobaka yo mabe, et puis les consorts?
Non, pour na biso ba joueur, critique c'est normal.
Ouais.
Biso ezaka travail, to continuer ko travailler na temps ekoki makambo ya bien.
Oui. Oui. Ok, tokende na sikoyo na équipe nationale na biso, la Léopard, la République démocratique du Congo. Lelo tozwi 3 points mosusu, ekomi 6 points. Quel est votre programme, votre ambition pour la qualification de la Coupe d'Afrique?
Je suis qualifié, je suis qualifié.
Ok.
Mchezo unaofuata Tanzania,
Et la troisième fois,
Ouais.
mchezo unaofuata ni dhidi ya Tanzania mkianzia hapa hapa nyumbani na mnawakaribisha tena Kinshasa. Pengine kwa upande wako utajisikiaje kucheza na ndugu zako ambao ligi ulichezea hapa kabla kwenda Misri?
Nimetokea kusema hapa kurudi Tanzania ni furaha na kukutana tena na Tanzania itakuwa tena furaha kubwa kwa sababu wote ni marafiki, tunaongea nao na wa nguvu atashinda.
Fiston, tofauti wa ligi ya Tanzania na Egypt upi hapa tunataka kufahamu
Ligi ya Tanzania ni ngumu, ni ngumu kidogo.
Kuliko Misri?
kuliko Misri?
Ligi ya Misri ni ngumu kuliko ligi ya Tanzania kwa sababu ligi ya Misri ina mambo mengi na ukifiki mchezaji wa kigeni au jui itakusumbua kidogo, na mwisho wa siku uendelee kupambana na nimeweza kufanikiwa na nimeweza kupatia timu yangu ya Pyramid
Haijawahi kuchukua kombe.
haijawahi kuchukua kombe yoyote.
Ndio.
yeah.
Ni kombe ambayo ya kwanza na nimeingia kwenye historia ya timu.
Na ulifunga.
Mayele, Engineer Hersi ni miongoni mwa watazamaji walioshuhudia mchezo wa leo na wameshuhudia pia ukifunga goli.
Est-ce que, pardon, Fisto.
Moja ya kitu ambacho zungumza ni kwamba Mayele ni mwamba. Vipi na kipi cha kumwambia Engineer Hersi?
Nani?
Amekuona leo rais wa Yanga alikuwepo uwanjani hapa.
Lazima Nyola ni mtu ambaye anaongeaga naye kwenye simu
Fiston.
na
Eh.
baada ya mechi ya finali alinipongeza, alinipigia simu, niliongea naye kanipongeza, na mimi pia nilimpongeza kwa sababu amesajili wachezaji wazuri, na Yanga kwa sasa hivi wana wachezaji wazuri, wanacheza kwa morali nzuri, na nilimtakia kila la heri na nilimwambia kwamba aendelee kupambana, watafanya vizuri.
Fiston, umesema hapa ni nyumbani, tutegemee kwa siku za mbeleni kurudi
Kabla hujaingia Mayele,
Mtaniua sasa, mtaniua sasa, maswali inakuwa mengi.
nyumbani kidogo. Kidogo tu. Ya mwisho.
Haya,
Tutegemee siku moja Fiston Mayele tena kurudi nyumbani.
inshallah.
Inshallah.
Ok, merci beaucoup, Fiston. Ok.
Huyo ni Fiston Kalala Mayele akiwa anaondoka sasa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni mara baada ya mchezo huo dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia, kama ambavyo unaona akiwa ameng'ang'aniwa hapo na mashabiki wa timu hiyo ya taifa ya DR Congo ambao wamefurahi kumuona Mayele kama ambavyo unaona. Ndio, ni shangwe kubwa la mashabiki wa DR Congo ambao wamefurahi kumuona Fiston Kalala Mayele ambaye leo hii pia ameingia kwenye kitabu akiandikisha bao la pili kwa timu yake ya taifa, na limekuwa bao muhimu kwao katika kuelekea mashindano hayo ya AFCON, unaweza ukasema hivyo. Ni
Umechelewa ndugu yangu.
Fiston Mayele huyo nyota wa zamani wa Young Africans, amezungumza mambo mengi ikiwamo kuhusiana na Engineer Hersi ama mahusiano yake na rais wa klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Engineer Hersi Said. Na wakati huu wanaondoka hapa kuelekea hotelini. Kwa hivyo tutapata kufahamu na kwa undani zaidi ama kufuatilia taarifa hii kwa undani zaidi. Ni DR Congo katika kilele cha furaha mara baada ya kufanikiwa. Ndio hiyo ndiyo DR Congo, ama kikosi cha DR Congo kikiondoka hapa katika viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam mara baada ya ushindi muhimu kabisa wa mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Ethiopia. Na kwa muda wote tulikuwepo hapa, mimi Online TV, mpaka wakati mwingine.